Qadri ambazo nimeweza katika usiku wa leo, katika siku ya leo kukupeni takriban alama kama nne kwa mujibu wa wanawachuoni wa Kiislamu. Alama ya kwanza, kutambua huu ndio usiku wenyewe, annaha lailatun la haratun wala barida. Kwanza ni usiku ambao hali ya hewa ina chanji ghafla. Kama kulikuwa na joto, joto itaondoka, na kama kulikuwa na baridi, baridi inaondoka. Itakuwa nusu kwa nusu, si usiku wenye baridi sana na sio usiku wenye joto sana. Hadithi hii ameisema Bwana Mtume katika sahihi ya Ibn Khuzaima kwa nambari 2190, katika sahihi ya Ibn Hibban kwa nambari 3677, katika Musnad al-Imam Ahmad kwa nambari 324. Alafu ni usiku ambao mwanga wake unakuwa mzuri zaidi. Mtume anasema innaha lailatu taliqa balja la harra wala barida, hakika usiku ule ni usiku ambao unafunguka, mwanga wake unafunguka, ni usiku ambao una raha na ni usiku ambao sio wa joto wala sio wa baridi. Hii ni alama ya kwanza. Alama ya pili, muumini yoyote mpenda kheri, mwenye chembe ya ikhlasi, mwenye chembe ya imani, mwenye chembe ya uchamungu, usiku wa Lailatul Qadri hata akila magimbi vipi, hata akila mandondo vipi, hata akinywa uji na shurba vipi, usiku ule anashangaa na nguvu za ajabu, ana uwezo wa kufanya chochote. Inatokea wakati mwingine anashangaa, mbona leo nimechangamka? Yaani leo tarawih niko tayari hata rakaa 100. Usiku ule mara nyingi wacha Mungu, Mungu anawapa nguvu fulani. Sasa ole wenu, Jibril anateremka yuko mitaani, wewe umeshikwa upo kwenye pool table unapiga ta, uko mpirani unapiga goal, uko sio unacheza karata. Hakika hii ni msiba mkubwa. Jibril anateremka na faili lako, anakuangalia, huyu sasa mimi muandikie nini huyu? Kakimbia misikitini tarawih, tahajjud hayupo, hata kumi la mwisho tunashindwa kuacha upuuzi huu. Sasa hasara ni kwetu akitukuta maeneo mabaya. Kwa kila Muislamu anahisi raha, utulivu zaidi, ziada ya ibada. Hii ni ishara mojawapo, hii ni alama ya pili. Ama alama ya tatu na ya nne, hizi mbili zinapatikana asubuhi ya kesho yake. Asubuhi ya kesho yake mara nyingi mvua huteremka, japo sio lazima. Kama Anas aliposema, tulipouona usiku ule asubuhi yake alfajiri tumeswali katika msikiti wa Mtume. Kwa kuwa msikiti ulikuwa mchanga, watu wote tulikuwa tunasujudia kwenye matope na maji. Asubuhi yake kuna kunyesha mvua, japo sio kali sana, manyunyu yale. Salamun hiya hatta, wanaagwa wale, nendeni salama, mrudi kwa Mungu mbingu ya saba. Hii ni asubuhi. Asubuhi ile ile jua yake, ashamsu takhruju fi sabihatiha hamra la shuaa laha. Asubuhi ya pili yake ichunguzeni jua inatoka ikiwa nyekundu na haiunguzi kama inavyounguza siku zote. Bimaana una uwezo wa kuitazama kwa jicho namna hii na isikunguze macho kama ambavyo inavyokunguza siku zote. Ni alama nne za Lailatul Qadri. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuipata usiku huo kama alivyotuwafikisha kutuletea Ramadhani. Na si lazima ukijaliwa kuamka usiku wa Lailatul Qadri, hata kama hukujua kama usiku wenyewe, ibada zako hazifeli. Mwenyezi Mungu anakuandikia ibada kama kawaida. Atakayefanikiwa kumwabudu Allah ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, awe ameutambua ndo usiku wenyewe au hakuutambua, hakika anaandikiwa thawabu sawa na mtu aliyefanya ibada miaka 83. Na dua kuu ambayo tunatakiwa kuiomba, kama Aisha alivyomuuliza Bwana Mtume, nikifanikiwa kuuona na kuuhisi usiku wa Lailatul Qadri nifanye nini ewe Bwana Mtume? Akasema, sema daima, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Nini manake? Nini manake? Ewe Allah, nipe msichana mzuri misi. Ewe Allah, nipe mabunda mapesa. Hapana. Ewe Allah, hakika yako ni mwingi wa kusamehe, tusamehe makosa yetu.
Kwa sababu ishu hapa ni ugomvi na Allah. Huwezi kujua unapokwama katika mambo yako mengi, pengine wewe una ugomvi na wizara ya Allah za riziki, wizara za afya, umemchokoza Allah, lazima akubanie baadhi ya vitu. Lakini ukiomba msamaha, huwezi jua baada ya kukufurahia akakusafishia nafsi na nia, hakika kuanzia pale atakupa. Kwa tusikimbilie kuomba dunia, tuombe msamaha wa Allah. Dunia inaingia humo na akhera inaingia humo, msamaha wa Allah.